Na nzuri kabisa, na jina la Bwana Yesu Kristo liendelee kutukuzwa na mapenzi yake yakaendelee kutimizwa. Karibu sana katika muda mzuri wa neno la Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mkuu sana, mwenye uweza na nguvu, Yesu Kristo, asante tena kwa asubuhi njema na siku njema ambayo Baba unatupa tunapoenda kumaliza wiki hii. Mungu tunakushukuru, sifa na utukufu zikurudie. Umetulinda, umetuponya, umetutetea. Asante Baba yetu wa mbinguni, jina lako likatukuzwe na mapenzi yako tena yakaendelee kutimizwa na nguvu zako zikaendelee kutuwezesha wakati wote katika yote, katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wema wako, tufiche damuni mwako tuweze kumaliza wiki kwa furaha, kwa baraka, kwa ushindi na kwa faida katika jina la Yesu. Bariki msikilizaji, mtazamaji, ninaomba uponyaji wa fikra, uponyaji wa mwili, uponyaji wa nafsi yake, uponyaji wa eneo lake, likawe ni eneo, ni mahali unapopafurahia Bwana, na ukatukuzwe wewe Mungu wetu katika maisha yetu, kwa taifa hili, kwa kanisa, kwenye familia zetu, kwa damu ya Yesu. Asante kwa wakati huu, mpe amani, mpe furaha, mpe utulivu mpendwa huyu katika kusikia kwake, apate kuelewa na maandiko matakatifu, apate kuponywa na kubarikiwa kwa jina la Yesu, amina. Ninakusalimu sana katika hilo jina la Yesu na kukuomba karibia, uendelee kusikia neno la Mungu. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel ambayo ni kwa jina la Elimlinzi Mbise, ni kwa huduma ya Nuru Ministry, huduma ya Nuru Ministry. Basi kumbuka kusubscribe kuendelea kupata ujumbe na huduma, ni kwa utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kushare na kulike, kumbuka comment kwa utukufu wa Bwana. Na ujumbe wa neno la Mungu hapa ni kutoka kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16, kuna mambo mazuri makubwa hapa ambayo tunatakiwa wana wa Mungu tuyajue, tuyafahamu sana sana. Waamuzi sura ya 16, na ujumbe utakao kuwepo hapa kichwa ni hiki: uwe makini ni nani unayemwambia mambo yako ya moyoni. Kuwa makini ni nani unayemshirikisha au unayemfunulia siri zako za moyoni. Hapa tutaona mbinu ya adui ya kutoboa macho ya kiroho ya wana wa Mungu, mbinu ya shetani ambayo inatoboa macho ya kiroho. Sura ya 16 ina kitabu hiki inaeleza habari za mtu mmoja maarufu katika utukufu wa Mungu, Samsoni na Delila na Wafilisti. Samsoni, sura ya 16 mstari wa kwanza. Samsoni akaenda Gaza, akakaa huko na mwanamke kahaba akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza penye lango, wakanyamaza kimya usiku kucha wakisema, wakanyamaza usiku kucha wakisema, na tumngoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Kwa hiyo walikuwa na kusudi la kumuua, na tumngoje mpaka asubuhi ili tupate kumuua. Twende kwenye mstari wa 6. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi utakavyoweza kumshinda, jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, na nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000. Mstari wa 6, Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Anamwingia kiujanja Samsoni. Ni habari ya Samsoni. Huyu ni mnadhiri wa Mungu. Huyu ni mtu aliyekuwa amekabidhiwa jukumu na kusudi la Mungu alitimize, na alikuwa amepewa nguvu, alikuwa na kibali mbele za Mungu, na alikuwa anatumika na hizo nguvu za Mungu, na hivyo akapata maadui.
Hapo unaanza kuona kwamba ukiwa na nguvu za Mungu za kutosha, au niseme tu ukiwa na nguvu za Mungu, ujue kuna wenye nguvu zingine tofauti wanawinda kujua asili ya nguvu zako, namna ya kuziondoa nguvu ulizo nazo, namna ya kukumaliza. Na namna ya kukumaliza ni kutobolewa macho. Tobolewa macho, wamekumaliza. Sawa. Samsoni anakutana na Delila. Huyu ni mnadhiri wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Hakupaswa kwenda kwa huyu mtu ambaye Biblia imesema alikuwa ni kahaba. Hakupaswa kuchangamana naye, kwa sababu kuchangamana naye na kushikamana naye, unajua tunaweza tukachangamana. Yaani maana yake sisemi kwamba tusiende kwa makahaba kuhubiria Injili, tunatakiwa tuwaendee watu wenye dhambi, ndio tunatakiwa tuwapelekee huduma. Lakini huyu akakosea kwamba alijiachilia kwake, akamruhusu, wakashikamana, wakaingiliana. Sasa tayari akaleta adui ndani, amemkaribisha adui chumbani. Adui akatumia nafasi. Wafilisti au hawa sasa wakuu wa Wafilisti wakamwomba mwanamke huyu, wakamwingia kijaja, wakamwambia tutakupa hela, mbembeleze ili tupate kujua asili ya nguvu zake, ili tupate kujua kuweza kumshinda. Na wakafikia lile kusudi ambalo walikuwa wamelikusudia. Aha. Na Delila akamwambia Samsoni, tafadhali niambie, uniambie asili ya nguvu zako na ni namna gani ambavyo hivi wewe kwa mfano ukifungwa ni kitu gani tunaweza tukafanya tukawa tumekufunga tukakuweza au nikakuweza. Kwa hiyo alikuwa anamuingia kiujanja, na Samsoni bila kugundua akatoa siri. Kama mtu haoni, kama mtu akiwa haoni, maana yake tayari ana udhaifu mkubwa, ikiwa ni kwa macho ya kawaida au macho ya roho. Ikiwa haoni, ana udhaifu mkubwa kwenye maisha yake, ana udhaifu mkubwa. Ukiwa ni mtu usiyeona kiroho au kimwili, ni sawa sana mtu uko nusu, kwa sababu kuona kunafanya mambo makubwa, kunawezesha sisi kufanya vitu vingi na vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na mstari ule wa 10. Mstari wa 10 anasema, Delila akamwambia Samsoni, tazama umenidhihaki. Maana yake ni kwamba alimdanganya, hakumpa ukweli. Katika kuendelea kumchimbua chimbua kutafuta. Umenidhihaki, hukuniambia, umeniambia uongo. Umeniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Anazidi kumtafiti kujua ninaweza kukufunga kwa kitu gani? Nenda mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda? Aha. Na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Anamwambia, umeendelea kunisumbua, unanidanganya, unasemaje kwamba unanipenda? Kama unanipenda, niambie siri iliyo ndani yako, niambie jambo hili ambalo ni la siri, ili nipate kufahamu, nipate kujua. Unaona, ukiona mtu anakufuatilia kwa karibu namna hiyo, ukiona mtu anazidi kutafiti, anang'ang'ana kutafiti, ujue anataka kukutoboa macho yako ya kiroho, ujue anataka kujua mafanikio yako, akuondolea mafanikio, akuibie mafanikio, anataka kukuvunjia uhusiano mzuri na Mungu wako, anataka kukutenganisha na kitu kizuri, ana mpango mbaya. Angalia, anayekuchunguza sana, anakufuatilia, huyo kuwa makini mno, tafuta namna ya kukaa mbali naye, kwa sababu vinginevyo utaingia kwenye shimo baya, utaingia pabaya. Akamwambia, kama unanipenda niambie. Kwa kuna mtu atakwambia kama unanipenda, kwa kweli unaonyesha unanipenda, hebu niambie mambo ya siri yako, hebu niambie jambo hili. Upendo hauendi hivyo, upendo hauendi hivyo. Hata usipomwambia bado unampenda.
Kwa sababu kutokumwambia haimaanishi unamchukia, ila unajihifadhi au unatunza kile ulichopewa na Mungu, unatunza maisha yako ili yaendelee kuwa salama. Ni usalama, jiwekee usalama mwenyewe. Katika Mithali anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Linda moyo wako, usipoulinda unawindwa, utatoa siri. Usipoulinda utashambuliwa, alafu utamwaga mambo hadharani, alafu watu au adui atakushambulia. Watu wa rohoni, ukiwa ni mtu wa rohoni utakuwa unanielewa vizuri zaidi. Na ujumbe huu wa sura ya 16 una kitu kikubwa sana cha kipekee sana, na Roho wa Mungu aendelea kukufunulia upate kuendelea kujua na kutambua mapenzi ya Mungu yaliyo hapa. Oh, anamwambia kama unanipenda niambie mambo ya siri, mambo uliyo nayo ili nipate kufahamu. Kwa hiyo akazidi kumsumbua. Kinachoendelea, twende mstari ule wa 16. Sasa anaanza kufunguka sasa. Mstari wa 17, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu. Anafunguka, anaeleza mambo mazito ambayo hakutakiwa kumweleza. Nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Akamwambia nitakuwa kama mwanadamu wenzangu. Angalia mstari wa 18. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti. Akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti, akasema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakamchukua ile fedha mkononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamuita mtu, akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikatoka, nguvu zake zikatoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Lakini hakujua kwamba Bwana amemwacha. Mpendwa, alipomweleza yote yaliyokuwa ndani ya moyo wake, alipomweleza yote, ndipo Mungu alipomwacha. Alipomweleza yote, ndipo mlango wa adui ulifunguliwa, adui akaingia, akamtenda aliyotaka kumtenda. Na kwanza Mungu akishaondoka, maana yake adui ana mlango wa kuingia, anapita moja kwa moja, anaingia. Kwa hiyo alipoyaeleza yaliyokuwa moyoni mwake, alipofungua siri, kwa angalia ni nani unamwambia mambo ya siri, mambo ya moyoni, siri zako ambazo hukutakiwa kuzitoa. Na ni nani? Kwa sababu unaweza ukazitoa, lakini Roho Mtakatifu akuongoze ni mtumishi gani au ni mtu gani ambaye utampelekea, ambaye naye kweli atazihifadhi, au ambaye kweli ni mwaminifu, ambaye hatafanya uharibifu, hatafanya hila, hatafanya ubaya, hatamruhusu, hatatangaza, hatasambaza adui akajua. Angalia nani unamwambia. Alipomweleza yote yaliyokuwa moyoni mwake, ndipo akaita adui, njooni sasa. Na akakatwa, akanyolewa zile nywele, kila kitu kikawa kimeharibika. Angalia sana, kuwa makini katika hilo, na Mungu akusaidie. Linda moyo wako, usitoe siri za ndani kwa usiyejua ana kusudi gani na maisha yako. Efeso 1:18 anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua mwito wa tumaini lake alilowaitia, tuliloitiwa. Macho yako yakatiwe nuru, macho yangu yakatiwe, macho yetu yaendelee kutiwa nuru ili tuweze kuona. Tunapaswa kuwa na macho yenye nuru, macho yanayoona, kwa sababu tusipoona, nakwambia tuna udhaifu mkubwa hapo, tuna shida kubwa, hatujakamilika. Kwa hiyo tunahitajika sana kuona.
Mtu asipoona anaweza akatumbukia shimoni. Mtu asipokuwa anaona anaweza akadanganywa. Mtu kama haoni anaweza akafanya kitu tofauti, anaweza akaharibu. Neema ya Mungu ikusaidie, isaidie. Alipoona kwamba sasa ameshanieleza yote, alimweleza yote yaliyoko moyoni mwake, ndipo naye akafurahia, na Wafilisti hawa maadui wakafurahi. Anasema kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine, yani kama kawaida. Kumbe hajui kwamba Mungu ameshamwacha. Biblia inasema hapo katika mstari wa 20, akasema nitakwenda kama ambavyo nishazoea, lakini Biblia inasema lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Mtu akishatobolewa macho anakwenda kufungwa, unaingia kwenye kifungo. Wakamfunga vifungo vya shaba, maanake ni vifungo imara vigumu. Shaba maanake ni mahali pagumu, mahali imara. Wakamfunga. Na niseme kwamba ukishatoa siri zako za ndani utatobolewa macho. Ukishatobolewa macho utafungwa, utakuwa umekosa uhuru, umekosa kile cha Bwana, kitakuwa kimeondoka. Lakini jambo lingine, utakuwa umemkosa Bwana, yaani Bwana ameondoka kwako, Mungu anaondoka. Sababu anasema Bwana akamwacha. Alimwacha wakati gani? Alipoeleza mambo yote ya moyoni mwake, alafu akanyolewa au akaondolewa kile ambacho kilikuwa ndio nadhiri au ndio agano lenyewe, kwa kuwa na zile nywele, ilikuwa ni agano kwamba asinyolewe nywele tangu tumboni mwa mama. Ujumbe ulitoka na jambo hili lilitendeka. Sasa amekuja kufungua siri, Bwana akamwacha. Angalia usije ukaachwa na Bwana. Angalia sana usije ukamruhusu adui kwa kueleza mambo ya ndani ya moyo wako. Tunza mambo ya ndani ya moyo wako. Tunza, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, kwa sababu moyo umebeba mambo makubwa. Moyo umebeba neno la Mungu. Moyo umebeba nadhiri. Moyo umebeba Mungu anakaa, nguvu zake, roho wake anakaa ndani ya moyo, ndani yetu ndipo anakokaa. Linda moyo wako sana. Angalia, usimweleze eleze kila mtu, kwa sababu kuna mtu ambaye sasa hivi ni rafiki yako, unaona yuko karibu, lakini inawezekana kabisa, kuwa makini, unaweza kumuona ni rafiki, lakini kumbe ni roho ya Delila. Wewe dada, inawezekana kuna Delila inakufuatilia wewe dada, wewe baba, wewe kaka, wewe mama, wewe kijana, inawezekana kuna Delila, roho ya kidelila, roho ya Kiezebel, roho ya kifarao, roho ya Kifilisti ambayo inawinda maisha yako. Angalia, kuwa makini, usije ukatobolewa macho. Linda macho yako, linda moyo wako. Na macho yenyewe tunaambiwa yanakaa ndani ya moyo. Biblia inasema katika ile Waefeso, macho ya mioyo yenu, macho ya mioyo, kwa hiyo yanakaa humo ndani. Sasa ndio sababu linda moyo, sababu moyo ukiharibiwa, ukitoa siri, na macho yanatoboka na nguvu za Mungu zinaondoka na Mungu anakuwa ameondoka kwako. Angalia usije ukamkosa Bwana, Mungu akaondoka kwako, macho yako yakatobolewa na nguvu za Mungu zikaondoka kwako, na ukaingia shida na Bwana Mungu wako. Mungu na akusaidie. Utaona mpaka sadaka wanatoa. Ukienda mstari wa 23, kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao. Dagoni mungu wao. Hii ni miungu, sio Mungu wa kweli. Hii ni miungu. Dagoni ni mungu sasa, ni miungu. Haraka watu ni watu washirikina tu, wachawi tu, ni watu walikuwa waovu tu, watu waabudu sanamu. Kwa hiyo kuna watu wanawinda maisha yako. Kuwa makini pale ofisini, kuwa makini pale nyumbani, Kwa sababu kuna watu wanawinda maisha yako. Yuda 1:4 anasema kuna waliojiingiza kwa siri. Yuda sura ya kwanza mstari ule wa 4 anasema kuna waliojiingiza kwa siri ambao wana kusudi la kuharibu neema uliopewa, la kupeleleza ule uhuru ulio nao, la kupeleleza asili ya nguvu ulizo nazo. Angalia, kwa sababu wanataka kupeleleza asili ya upako ulio nao na baraka ulizo nazo, biashara yako, kazi yako, ndoa yako, maisha yako, kila kitu ulicho nacho. Wanatafiti kujua wapi msingi wako ulipo. Usieleze ovyo ovyo, kuwa makini. Bwana Yesu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie kujua rafiki wa kweli, kujua nani ushirikiane naye, nani usishirikiane naye, nani umweleze mambo yako, nani usimweleze mambo yako. Roho Mtakatifu ni mwaminifu ambaye atakuongoza. Neema ya Bwana Yesu ikuwezeshe na uweza wake ukusaidie sasa, ili uendelee kutunza mambo ya ndani yako katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, nakushukuru sana kwa neema yako, kwa ajili ya neno lako. Mungu, ninakushukuru kwa fadhili zako. Yesu, naomba mapenzi yako yaendelee kutimizwa sasa tunapoomba. Mpendwa, naomba useme pamoja nami. Nyosha tu mkono wako, weka mkono wako kwenye moyo wako. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe pale nilipoacha kutii sauti ya Roho Mtakatifu, nikatoa siri za moyoni. Naomba ni rehemu, naomba nisamehe, naomba mlango ukafungwe, adui asiweze kuingia na kunishambulia na kuniondolea na kunitobolea macho na kuniondolea nguvu zako. Naomba Bwana Yesu nilinde, naomba uniponye e Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo. Naomba neema yako, naomba Roho Mtakatifu niongoze ili nisije nikatoa siri. Naomba Roho Mtakatifu nilinde. Bwana Yesu, ulinzi wako ukawe pamoja nami na wale waliojua siri zangu, kwa jina la Yesu. Yeyote aliyejua mambo yangu, yeyote aliyetafiti kwa njia za giza au kwa njia za kibinadamu, sasa kwa jina la Yesu naamuru sasa asahau na apokonywe zote, asiwe na taarifa zangu tena, asijue mambo yangu tena. Sema nami, kwa jina la Yesu nanyang'anya kujua, asielewe tena, asifahamu tena. Ninapiga kusahau ndani yake kwa jina la Yesu, asiyajue mambo yangu tena ambayo anakusudi baya, asiyajue wala asiyafahamu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana sasa, endelea kuomba. Unajua mahali fulani pengine ulisema, endelea mwambie Bwana Yesu, nirehemu na niwezeshe sasa. Na pale ambako wameiba, nami nasema kwa jina la Yesu, popote ambapo wamechukua mambo yako, popote ambapo wamejua siri zako, nguvu ya Mungu iwasambaratishe, iwang'oe, iwatupe nje katika jina la Yesu. Baba, naomba neema yako itusaidie, tuvushe pale walipojua mambo yetu, pale walipoiba siri zetu. Ninazivunja kazi za ibilisi na mipango yote ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba sasa uweza wako upite, uwasambaratishe, uwasambaratishe kwa njia saba, na wanyang'anywe taarifa zetu, wanyang'anywe, wakose kujua mambo ya watoto wa Mungu, wakose kujua mambo ya huduma zetu, wakose kujua hata kwenye biashara, wakose kujua kwa watoto wetu mambo yote ya siri ya Bwana walioyajua juu ya maisha ya wana wa Mungu, juu ya watakatifu wa Bwana. Sasa kumbukumbu hilo likapotee kwa jina la Yesu. Kumbukumbu hilo ndani yao likapotee kwa jina la Yesu. Wasijue mlango, wasijue njia, wasijue upenyo kwa jina la Yesu, bali watoto wako wakabaki salama. Ile roho ya kidelila naipiga kwa jina la Yesu. Ile roho ya Kifilisti naipiga. Ile roho ya kuabudu Dagoni ambayo inatafuta kuharibu, maroho ya kidagoni, maroho ya kimiungu yanayotafuta kujua siri zetu, asili ya nguvu za Mungu wetu uliye ndani yetu, ninauvuruga huo mpango, ninaupiga popote ulipo katika jina la Yesu. Omba hivyo mpendwa, omba pale ambapo wamejua mambo ya siri, mambo ya maisha yako, mambo ya ndani ya moyo wako. Sasa Bwana Yesu akawasaulishe, akawaondolee, wasielewe cha kufanya, wasijue cha kufanya. Oh, macho yako yakalindwe, moyo wako ukalindwe, damu ya Yesu ifunike, ikulinde katika jina la Yesu. Ukafunikwe damuni mwake, macho yako, nafsi yako, roho yako ukapate kuwa salama. Baba, tunaomba ulinzi wako ili macho yetu yakaendelee kuwa safi.
Macho yetu yakaendelee kuona kwa jinsi ya rohoni, mioyo yetu Bwana ikawekewe na ulinzi wako. Tusamehe Bwana tulipokosea, naomba ulinzi wako tuzingire, naomba na damu yako itufunike, naomba na uweza wako tuwezeshe, neema yako Bwana Yesu na uweza wako Bwana Yesu ukaendelee kuwa pamoja na sisi, ukaendelee kutembea pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Adui na kushambaratisha, ninapoteza kumbukumbu lao, napiga na macho yao na njia zao nizifungwe zote, upenyo wanaotumia na ufungwe kwa jina la Yesu, wasiweze kuingia kwa watoto wako, wasiweze tena kuiharibu ndoa yako, wasiweze tena kuharibu mume wako, wasiweze tena kuharibu mke wako, wasiweze tena kuharibu watoto wako, wala maisha yako, wala uchumi wako, wala kazi yako, kwa jina la Yesu. Nguvu zile za utafiti, roho za utafiti na upelelezi, kwa jina la Yesu, hizo zinazopeleleza ninaziharibu kwa jina la Yesu, na ufunga uwezo wao na upoteza, wasiweze kutambua juu ya wana wa Mungu kwa lolote, kwa chochote, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tufiche damuni mwako. E Bwana, tuwezeshe kwa uweza wako, ili tutembee katika nguvu na katika uweza wako, katika jina la Yesu tunaweza kushinda na zaidi ya kushinda, kwa wewe uliyetupenda, kwa wewe uliyetupenda. Bwana turehemu, Bwana tusaidie, Bwana tufunike kwa damu yako na ulinzi wako. Oh, tusaidie Bwana kutunza mambo ya siri, tuendelee kuwa uaminifu kwa uweza wako. Tusaidie ili Bwana tuweze kujua hila na mbinu na hatari zote za yule mwovu tuzikwepe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tuwezeshe. Ponya huyu mwenye shida, huyu ambaye sasa pengine alieleza mambo yake na amekwisha kutobolewa macho au nguvu zako zimemuondoka. Baba, naomba rehema zako tena, kama ambavyo hata Samsoni aliomba tena ukamrudishia nguvu, lakini zisiwe ni nguvu za kulipa kisasi kibaya, maana mlipa kisasi ni wewe. Mtu huyu arudishiwe tena nguvu na asilipe kisasi, aendelee kukushukuru na kukutumikia, aponywe kutoka magonjwa yaliyo juu yake, vifungo vikuachie, mapepo majini yaribika, nguvu za giza toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Ugonjwa uliokaa kwenye tumbo, uliokaa kwenye figo, uliokaa kwenye moyo, uliokaa kwenye mapafu, na kemero ya magonjwa na kemero ya giza, toka juu ya huyo mtu, achia nafsi yake. Bwana Yesu akuponye saa hii. Bwana Yesu akuvike uwezo na nguvu, akushangilize sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ona uzima, ona afya, ona nguvu, ona tele tele, kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe na afya yako tele sasa. Pokea amani, uwe na amani ndani ya moyo wako tele sasa. Uwe na furaha na kicheko cha Bwana tele sasa. Uwe na nguvu za Mungu tena. Rudishiwa nguvu za Mungu, rudishiwa tena neema ya Kristo, kurudishia hiyo nguvu, nguvu ya rohoni, nguvu ya Roho Mtakatifu na damu ya Yesu kunenea mema katika jina la Yesu. Yale mabaya yote yakaondolewe, yakaondoshwe kwako, nawe ufunikwe damuni mwa Yesu. Uendelee kumtumikia Bwana Yesu kwa nguvu mpya. Endelea kuomba, endelea kuchuchumilia taji ya uzima, endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, atakukweza kwa wakati usipozimia moyo. Jihadhari sana nani.